Bwana Sistinho, vipi?
Alhamdulillah.
Kwema?
Na mambo yako poa kabisa.
Mbona kama upata kitete hivi?
Kitete, si nilikuwa na nalio.
Una nini?
Nafikiria mbali.
Unafikiria nini?
Maisha tu ndugu yangu.
Mchana huu.
Mchana chakula.
Chakula eh? Chakula chakula.
Si unaelewa akili hazipo hapa.
Naelewa, nakubali. Sistinho, kikosi cha Taifa Stars kimeitwa kuelekea mechi za kufuzu kuenda kwenye kucheza kombe la dunia mwaka 2026. Kwenye kile kikosi, listi ile ya majina ya wachezaji ambao wameitwa, umeridhishwa nayo?
Ni mjadala ambao pia uko sana mtandaoni, nimeuona na jana Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa, alipigwa maswali mengi sana. Maswali watu wanahoji, of course wale waliohoji ni waandishi wa habari, lakini kwenye mitandao wanahoji kila mtu, mashabiki wa timu ya taifa na Watanzania wote kwa ujumla. Ni haki yao kuhoji kwa sababu wanahoji kwa sababu ile ni timu yao ya taifa. Hata mimi pia ningehoji kwa nini fulani hajaitwa, kwa nini fulani kaitwa, si ndio? Lakini kitu cha kuangalia ni kwamba ile ni project amepewa mtu, amepewa Hemedi Morocco, si ndivyo? Atakavyoita Hemedi Morocco ni tofauti pia na angeita kocha mwingine ambaye hata kama angekuwa mkubwa kuliko Hemedi Morocco, kwa sababu kocha yote anapoita kikosi au anapopanga timu ni ngumu kumridhisha kila mtu, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana maono yake, ana vision yake kulingana na namna gani anataka timu icheze. Kwa hiyo hata kwenye kuitwa kwa squad, ile squad selection ya timu ya taifa, utaona kabisa kwamba haitaweza kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo kwangu mimi nawaelewa watu wote wanaohoji, kwa sababu wote wanaohoji yale majina ambayo walishazoea kuyaona timu ya taifa au pengine mengine wanayaona sasa hivi ana perform vizuri kwenye club zao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri binafsi sio mtu ambaye nimeridhika kihivyo kama ambavyo imekuwa kwa watu wengine, lakini kumbuka ule ni mradi, ile ni kama umechukua mradi umempa engineer, hauwezi kumjaji mpaka uone kile ambacho anakifanya. Kama ameanda perform kwenye labda kwenye huo mradi wake, ndio sasa utaanza kumjaji, utamfanyia judgment. Bana hapo uliharibu kwa sababu kumuita mtu fulani. Lakini kama anafanya vizuri, kwa nini umjaji? So far Hemedi Morocco ndo mtu ambaye sasa hivi anashikilia rekodi kubwa sana kwenye mpira wetu. Tanzania haijawahi kuweka rekodi ya kushinda mechi at least hata tatu mfululizo za kimashindano, si ndivyo? Yeye kaweka rekodi ya kushinda mechi 6 mfululizo. Kwenye mechi 8 zilizopita kapata matokeo positive, nikimaanisha kushinda 6 na sare 1 kwenye mechi 7 mfululizo kwenye michezo 8 iliyopita. Kaja kufungwa juzi na timu namba 1 barani Afrika, timu pekee ambayo imeweka historia kufika nusu finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo kama mtu bado ana perform vizuri, kwa nini uingilie mradi wake? Mwache afanye kwa vile namna yeye anaona ni sawa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri walioitwa ambao hawajaitwa, mimi naona kwake ni sawa, nitakuja kumjaji zaidi pale ambapo atashindwa. Lakini so far tumwachie afanye kile ambacho amekiona yeye, kwa sababu tumempa huo mradi aende nao yeye.
Pamoja na heshima na majukumu hayo ambayo amepatiwa Hemed Morocco juu ya kukijenga kikosi cha timu ya taifa, wewe unaamini jina lipi lilikuwa lina nafasi ya kuwepo kwenye kikosi?
Mimi binafsi naamini kuna majina ambayo yalipaswa kuwepo. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa staili ya uchezaji ya mtu kama Offen Chikola. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa mtu kama Abdulrazak Hamza kulinganisha na walioitwa, lakini mimi pia ni shabiki mkubwa sana wa wachezaji kama Kevin John. Umeona? Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu ya mimi ninavyoona. Sasa inaweza ikatofautiana na anavyoona Hemedi Morocco. Nakumbuka kila kocha anavyoita, anavyofanya selection either ya squad inayoanza au ya squad inayoenda kushiriki mashindano fulani, kuna vitu anavizingatia. Kwanza anazingatia merits, kwamba hawa ninavyowaita kulingana na mimi ninavyotaka timu yangu icheze, wataenda kunisaidia vipi, uwezo wao wa kiufundi, individual technical ability zao itakuja kunisaidia vipi kwenye mbinu zangu, kwenye team tactics zangu, si ndivyo? Kulingana na style yangu ya uchezaji, mfumo naotaka timu yangu icheze. Kwa hiyo hiyo tunaita meritocracy. Meritocracy inaweza ikafanya squad selection, ikaita kikosi, si ndivyo? Merits, kwamba nitavuna nini kutoka kwao, si ndivyo? Kwa hiyo yeye kaona wale aliowaita ndo wanaweza kumsaidia, wasipomsaidia sisi tutahoji. Lakini sasa hivi tunaweza tukahoji kwa sababu ni haki yetu kama Watanzania, lakini hatuwezi kuamua. Lakini kitu kingine ni squad management. Mimi hapo nimetaja tu nilitamani Kibu aitwe, nilitamani Offen Chikola aitwe, sijui nilitamani labda sijui nani aitwe. Mimi najuaje hali zao? Kwa hiyo usikute yeye kafanya management kwamba huyu kwenye klabu yake nimepewa ripoti hii, kachoka, hayupo vizuri kiafya, whatever. Lakini hivyo vitu viwili mara nyingi ndio vina govern.
Kwa wachezaji hao watatu ambao umewacheza, ambao umewataja, ambao naamini wana nafasi ya kucheza kwenye kikosi au kujumuishwa kwenye squad ya timu ya taifa, Unaweza ukawapa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kama ingekuwa ni wewe? Yaani unaona wakiingia kwenye first 11?
Kwangu mimi, kama mimi ndo ningekuwa kocha na nikilinganisha na waliokuwepo, unajua pia kikosi kinaitwa ili upate ile ili upate ile upana wa quality kwenye kikosi, sio idadi.
Yeah. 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 Mm. Ndio.
Idadi inaweza kuwa ile ile 23, lakini kuna utofauti kati ya fulani aliyepo na fulani ambaye hayupo. Kwa hiyo mimi naamini Chikola angekuwepo, labda Kibu Dennis Prosper angekuwepo, labda Kevin John angekuwepo, labda Hamza angekuwepo, si ndivyo? Labda sijui kwa mabeki sijaangalia sana nani alipaswa kuwepo, lakini naamini hao wangekuwepo wangeenda kuongeza tofauti na idadi quantity, wangeenda kuongeza quality ambayo sasa wakienda kwenye uwanja wa mazoezi wangepata kikosi bora zaidi pengine ya kile kilichokuwepo. Ndicho ndo ninachokiamini cha kwanza, lakini kuingia kwenye kikosi naamini Chikola mimi anaingia.
Niger na Congo Brazzaville ndio timu ambazo zipo mbele yetu kwenda kuzikabili kwenye michuano hiyo. Unaona tukienda kutoboa?
Kutoboa kuwashinda hawa au kwenda
Of course.
kuwashinda hao tunaweza kuwashinda kwa sababu tumeshawashinda. Brazzaville walitukimbia tukapewa alama 3 za mezani. Niger tuliofuata kwao tukapiga huko huko kwao, si ndivyo? Ukiangalia wote hata kwenye FIFA rankings sisi tumewazidi. Alafu angalia sasa, linganisha na fomu ya Tanzania sasa hivi kwenye CHAN, si ndivyo? Tanzania ile pia inakupa kama factor fulani hivi ya wewe kupaswa kushinda kwa lazima. Lakini ukiangalia pia kuna Zambia, si ndivyo? Zambia kidogo ndo walituzidi, lakini tuliwafunga kwao. Kwa hiyo tuna haki ya kuwafunga kwetu. Ukiangalia hizo teams zinatupa alama, lakini Morocco yeye alishavuna alama nyingi sana. Kwa hiyo kwa hao tunaweza tukatoboa, lakini tunaweza tukatoboa tukaishia nafasi ya pili ambayo pia ni faida. Kwenda kombe la dunia, I don't think so. Hatuwezi kufuzu mbele ya Morocco ambao tayari wana pointi 15. Wametuacha pointi nyingi. Kushika nafasi ya pili ina faida, ndio ambao tunatakiwa tukapambania, kwa sababu tukimaliza nafasi ya pili, kumbuka World Cup inashirikisha timu 9. Makundi yapo 9. Kila mshindi wa kila kundi ataenda World Cup moja kwa moja, ambao kwa kundi letu si tuseme tu tunamgaia tiketi Morocco. Lakini kila mshindi wa pili kwenye kila group anaenda kushiriki playoffs za kucheza Inter Confederation Cup, ile kombe la mabara ambayo inafanyika mwaka mmoja kabla ya World Cup, si ndivyo? Sasa sisi tukapate hata ile nafasi ya kwenda kushiriki hizo playoff. Kwa hiyo naamini ni faida, na pia tukishinda hizi mechi, ukiachana na masuala ya kufuzu sijui World Cup na kombe la mabara, tunapata faida ya FIFA rankings. So far kwenye hizi mechi 8 tulizocheza za CHAN na zile za kirafiki na zile za COSAFA, tumeshakusanya alama nyingi sana ambazo naamini zinaweza kutupeleka top 100. Lakini tukishinda dhidi ya Niger, tukashinda dhidi ya Congo Brazzaville ambao tunaanza nao, tukashinda dhidi ya Zambia mwezi wa 10, naamini tutavuna alama nyingi ambazo zitatupeleka mbali kwenye FIFA rankings.
Sawa sawa. Tuhamie huko Singidani sasa. Singida Black Stars wamemtambulisha Khalid Aucho kama mchezaji wao. Ni kipi ambacho anaenda kuongeza, lakini kutambulishwa kwake kwanza Khalid Aucho ndani ya kikosi hicho, wewe hiyo taarifa ulipokeaje?
Ni taarifa ambayo jana ilipostiwa. So far kumtambulisha ni walilazimika kuposti habari kwamba ameitwa timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo sisi kabla ya hapo tulikuwa tujui zaidi ya tetesi. Ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia Singida lile eneo la midfielders lina utajiri mkubwa sana. Utajiri ambao siamini kama Simba na Yanga wanao kama ambavyo Singida wanao. Pale kuna Damaro, pale kuna kina Gego ambaye so far mimi naona kwa viungo wa chini kwa wachezaji wa ndani ni bora sana. Lakini pale kuna wengine wametolewa hadi kwa mkopo kina Najim, pale kuna Marouf Tchakei, kuna Arthur Bada, kuna kina nani. Hiyo huo utajiri huo unaenda kuongezewa quality. Ilikuwa kwa wengi kwa quantity, si ndivyo? Unaenda kuongezewa quality. Kumbuka hiyo Singida tunazungumzia ni timu ambayo imetoa kwa mkopo Kevin Nation. Ni timu ambayo imemtoa kwa mkopo Najim, si ndivyo? Yaani kitu ambacho unaenda kukipata ni kwamba wamejaribu ku recruit out wale ambao ni less quality, then wana recruit in Aucho like, si ndivyo? Ina maana pale wanaenda kuongeza ushindani kwenye uwanja wao mazoezi, kwenda kufanya kupata timu bora. Naamini usajili wa Aucho unaenda kuongezea kitu kikubwa sana na kwenda mbali zaidi kwenye Confederation Cup, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa Tanzania. So far naamini Singida kwa aina kikosi walichonacho wanabeba CECAFA. Yes, naamini.
Umezungumza hayo juu ya Aucho, lakini kuna tetesi pia zinamgusia Clatous Chota Chama na yeye kuwepo ndani ya kikosi hicho kwa msimu unaokuja. Hii sasa ukiweka hiyo combination ya wachezaji hawa wawili, Singida tunaiweka kwenye picha ipi?
Vile kama nilivyozungumzia kwa Aucho, quality inaenda kuongezeka. Kumbuka hao wameondokewa na Thabada ambao ni kwangu mimi ni top creator wao kwa msimu jana. Yeye pamoja na Marouf Tchakei, si ndivyo? Chama anaenda kumreplace moja kwa moja Athabada kwa sababu anaenda kuwa Alipotoka huko alikuwa top creator. Yanga akacheza msimu mmoja, lakini dakika alizokuwa akizipata alikuwa ana utilize kile ambacho anacho kwa usahihi mkubwa sana. Alikuwa pati dakika kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanamzidi, si ndivyo? Anaenda Singida, timu ambayo imetoka kuondokewa na top creator wao, anaenda kuungana na Marouf Tchakei, si ndivyo? Pamoja na sajili zingine mpya. Naamini kuna bomu linaenda kusukwa na Miguel Gamondi hapo Singidani ambalo litakuja kutisha sana, na nimesema kwa kuanza kwa sababu kwenye CECAFA timu ambayo mimi naiogopa sana CECAFA ni wawakilishi labda wale wa Sudan Al Hilal, lakini Singida kwa aina ya kikosi walichonacho, wana Lamine Jaju, wana Chama Clatous, wana Marouf Tchakei, wasee wasipochukua wana kuna kiungo walimchukua Al Hilal ana miguu mikubwa utanikumbusha baadaye. Imagine hao wote wapo Singida. Kwa hiyo naamini ni wanaenda kusuka bomu ambalo ni kubwa sana, na pengine kwangu mimi kwa kwanza watupe kwanza CECAFA, then mengine kwenye Confederation inaongeleka. Wakitupa CECAFA ina maana obvious kufika kwenye group stage kwenye CECAFA ni kitu cha kawaida.
Jezi za Simba uliziona lakini
Jezi za mnyama niziona.
ndio zile ambazo zilivuja
Hapana, zile ambazo zilivuja zilikuwa na kola vile.
eh?
Zile za jana zilikuwa na kola tofauti, lakini ukiangalia mock-up kama zinafanana fulani hivi.
Kama zinaendana eh?
Yes, kama zinafanana fulani hivi.
Wewe umezionaje lakini?
Mimi kwenye jezi bana. Jezi waga unajua wanazichambua sana wale watu wa biashara, lakini mimi sasa nikiwaiga wale watu wa biashara, kuna mtu ambaye nilikuwa namsikiliza, yeye amechambua issue ya texture, amechambua issue ya texture inaingia kwenye material, si ndivyo? Kwanza kitu cha kwanza vile vilivyopo ambavyo kulingana na utamaduni wa Simba vinahitajika vimekuwa respected, rangi, si ndivyo? Nembo, hivyo vitu vyote vipo sahihi, si ndivyo? Kutunza wadhamini sahihi na wanaonekana vizuri kwenye masuala ya rangi, si ndivyo? Lakini kitu cha pili tukirudi kwenye material, ambao sasa hiyo ni wataalamu zaidi wa masuala ya fashion na mavazi na hata biashara ndio wanaweza kuzungumzia. Mimi kwangu mimi sikuwahi kuona timu ambayo logo yake ina raba Tanzania. Utanikumbusha? Utanikumbusha. Si ndivyo? Mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo yale material ukiyagusa, unapata material fulani hivi, jamaa anasema ni European touch, si ndivyo? Yule Regasira, si ndivyo? Wa Jayrutty. Naamini Jayrutty wamewatendea haki Simba kwa maana ya namna ya ile material walivyoitoa, jezi zote tatu wamerespect rangi ya Simba, utamaduni wa Simba, lakini ile kuweka quality ndio kitu ambacho kimekuwa bora sana. Na sasa hivi wameongeza kitu ili uthibitishe hichi ni bora na hichi sio bora. Kuna namna unaweza ukascan ile jezi. Kuna namna unaweza ukascan ile jezi kwa maana kwamba kwa nini ufaidike peke yako? Kwa nini afaidike Ray peke yake? Na mimi bwana macho yangu mimi hayana pazia. Ukiangalia kuna namna ya kuthibitisha hii jezi ni bora sio bora. Kuna namna ya kuscan, si ndivyo?
Ukahakikisha kwamba ndio yenyewe hii.
Yes, mimi nilimchukua simu yangu pale nika scan, nikagusa link kanipeleka hadi Diadora South Africa. Kwa nini niseme ni? Kwa hiyo kila mwana Simba anapaswa kuhakikisha kwanza kama ile jezi ni bora kwa kutumia simu yake mwenyewe. Anaweza kascan akagundua hii ni bora, hii ni fake. Lakini kitu cha pili, wajivunie quality, wajivunie utamaduni wa timu yao kuwa respected, kwa sababu ile rangi ni ya Simba, rangi zote ni za Simba.
Lakini sasa Sistinho, ukifuatilia mapokezi mengi au maoni ya watu wengi au mashabiki wa Simba wanakuambia bwana, mimi ni heri nikauziwe ile jezi ya pre-season kuliko hii ya sasa hivi. Sasa hii kibiashara hii unaona kama itakuwa nzuri?
Jezi zote ni za Simba, na mimi binafsi ninavyoamini, jezi iliyotoka jana ni kali kuliko ile ya pre-season. Na ile ya pre-season pia haiuzwi. Kwa hiyo lazima watanunua hii. Na zote mimi naona quality zinaendana, na pengine hii ilitolewa jana ipo zaidi. Yep.
Shukrani.
Asante sana Justa.